Shalom, shalom. Ni natafuta hekima. Hekima zimejaa katika kitabu cha Suleiman, Mithali. Kitabu cha Suleiman Mithali sura ya 30. Hekima anasema hivi, mambo manne nataka niyapate. Anasema kuna viumbe vinne duniani, viumbe vinne. Anasema vinne vilivyo vidogo. Na vidogo sana. Anasema hivi, na vina akili nyingi sana. Viumbe vinne vina akili nyingi sana. Tunatafuta hekima hapa. Ni mimi Abshalom. Tutafute hekima pamoja. Anasema Mithali sura ya 30 mstari ule wa 24, kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Vina akili nyingi sana. Sijui kama unaweza kuelewa. Vina akili nyingi sana. Biblia inasema vina akili. Mmoja anaitwa chungu. Chungu, Biblia inasema chungu ni watu wasio na nguvu. Chungu ni watu wasio na nguvu. Lakini wakoje? Lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Chungu anaitwa ni mmoja katika viumbe vilivyo vidogo sana, vyenye akili nyingi sana, na wanajiwekea chakula wakati wa ukame. Pata picha. Wanajua kuna kipindi chakula hakuna. Kuna kipindi ambacho sio cha mavuno. Kuna kipindi ambacho hakuna kitu cha kufanya. Lakini sasa wao wakipata hawali wakamaliza, wanaenda kuweka akiba. Biblia inasema hawa wana akili nyingi sana. Wana akili. Mdudu mwingine anasema hapa katika viumbe vidogo duniani, anasema hey, huyu ni wibari. Wibari ni watu dhaifu. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Huyu wibari sijui nimweke katika aina gani. Wibari ukienda katika maeneo ya wanyama utamkuta anakaa ndani ya miamba zaidi, kwa sababu yeye ni mtamu. Simba na wawinda wanyama wanaokula wanyama wapenda sana kuwala hawa, na ni watamu. Hata ukimpata ukienda kumchoma vizuri ni mtamu mno. Sasa alivyo mjanja, hajengi nyumba yake juu ya miti, anaweka ndani ya miamba. Ni waajabu sana huyu jamaa. Huyu anaitwa wibari, sijui kwa lugha nyingine anaitwa pimbi au nani, sielewi, lakini anaitwa wibari. Wibari anasema weka nyumba yake katika miamba. Kiumbe kingine cha nne cha ajabu sana anaitwa nzige. Nzige yeye hana mfalme, hana mtawala, lakini jinsi wanavyofanya kazi, wanasema huenda wote pamoja, vikosi vikosi. Unakuta wananyanyuka tu, wanaondoka hao, wanashuka kwenye shamba la mtu, wanakula, wanamaliza. Na jinsi wanavyoondoka hawana kiongozi, hawana mtu anayewatawala, hamna mtu anayewasimamia, lakini wanajua kwenda pamoja vikosi vikosi. Biblia inasema hawa nzige wana akili nyingi sana. Na wanne anaitwa mjusi. Mjusi hushika kwa mikono yake. Mjusi anategemea mikono yake kutembea, kupanda kwenye ukuta, lakini yumo nyumbani, yumo vyumbani mwa wafalme. Sijui kama unaelewa. Mfalme analindwa, anatunzwa, nyumba yake haingiliki ovyo. Ana fensi, ana askari, lakini unaweza shangaa kule kwenye chumba cha mfalme ndani yuko mjusi, yuko kwenye ukuta tu, ameshika ukuta hivi. Anaenda bafuni kuoga, mfalme yuko kule bafuni. Na kuna Mkristo leo hapa hajui kuingia paka katika chumba cha Mungu, ndani mahali pasiri patakatifu pa Mungu, apate mahitaji yake. Hakuna, sijui kama unafahamu, wengi Wakristo hata pamoja na kwamba wana viongozi, lakini hawawezi kuongezeka, hawawezi kuongozwa, hawaongozwi wale watu. Ni viumbe vya ajabu sana, Wakristo wasioweza hata kuongozwa. Angalia nzige, wanaenda vikosi vikosi na hawana mtu anayewatawala, lakini wana akili, wanajua kutembea kwa pamoja, wanajua kushuka pamoja, wanajua kuruka pamoja. Hawa ni viumbe vyenye akili sana. Nataka upate hekima hapa, upate hekima. Wengi hawajui jinsi ya kujificha juu ya mwamba ambao ni Yesu. Unashindwa kukaa kama wibari, Unawindwa, unatafutwa maadui zako, unakaa katika eneo ambalo kila siku unapatikana, kila siku unalia kwamba adui zangu wamenishinda, adui zangu wananipiga. Hebu jifiche ndani ya mwamba ambaye ni Yesu. Pata akili, pata ufahamu. Ninazungumza habari na wale watu ambao wanatakiwa kuwa na akili nyingi sana kama viumbe hawa. Ni mimi Abshalom, niko kwenye ziwa hili, bahari iliyobarikiwa na Bwana, bahari inayojisafisha yenyewe. Mungu ametubariki, tuko kwa ajili ya huduma hapa. Subscribe, niko kwenye YouTube channel Andika tu Beit Abraham, utanipata pale na namba zangu za simu ziko pale. Mungu akubariki. Shalom. Amen.